Sikia mbiu.
Somo la jioni ya leo linasema madhara ya kumwacha Bwana. Madhara ya kumwacha Bwana. Wakati ule wa mchana tulisema macho ya kimwili na macho ya kiroho. Kwa lazima tuangalie mambo katika macho ya rohoni zaidi kuliko macho ya mwilini. Sasa katika safari kuna wakati unajisikia kuchoka na unaweza ukajisikia kutafuta njia mbadala. Yaani ukaona kana kwamba Bwana amechelewa, kama vile hajajibu kwa wakati. Na hivyo unajaribu kuangalia kwamba hivi nikienda upande wa pili kuna shida gani? Na watu wamejaribu kutunga mafungu mengine ambayo hata hayapo. Mojawapo ni hili: jisaidie nami nitakusaidia. Inapokuja katika mambo ya kiroho, jawabu ni hili hapa: Yesu ndiye tumaini langu peke yake. Haleluya. Hakuna njia nyingine. Lakini tukubaliane katika hili ya kwamba ni kweli Yesu ni tumaini, lakini kuna wakati anatenda tofauti na vile ambavyo natarajia. Kuna wakati anajibu tofauti na vile ambavyo ningefikiri angejibu. Kuna wakati ananyamaza kana kwamba hanisikii. Lakini ukweli uko hivi: mwalimu makini ni yule anayenyamaza wakati mwanafunzi anafanya mitihani. Haleluya. Kwa hiyo kuna wakati unafikiri hakuoni, kumbe anakuona, ila anasema nilikupa material ya kutosha, ninajua unaweza, usione nimenyamaza namna hii, nataka ufaulu mtihani, nimetulia. Ukiona mwalimu anamuonyesha mwanafunzi mitihani, tatizo ni la mwalimu, hajiamini. Ndio maana huwa anawaambia solution ya kukata mguu wa mtoto wako asiende kula ovyo kwa majirani sio viboko, pika chakula kitamu, mwisho wa kunukuu. Wewe usichape. Hakikisha unadhibiti hapa, tengeneza cha maana kabisa, mpaka akienda kule anasema sasa najua utaniangalia vibaya kwa tamaduni. Nimesema kwa nini? Kwa tamaduni ya sisi Wapare ni hii. Mtoto mdogo huruhusiwi kula ovyo. Na unaambiwa kabisa nyumbani marufuku, nisikuone. Mimi mwenzenu msinione nahubiri hapa, yalinikuta. Mdogo mdogo hivi baba ndio amekuja kutoka huko mjini, anasalimia ndugu zake. Basi ndio baba amekuja, kwa hiyo unatembea tembea naye, tukafika mahali akakaribishwa. Alipokaribishwa chakula kikaletwa pale mbele, cha maana kizuri cha mgeni. Watu wananawa mikono na mimi nikaletewa. Nikaona baba amenawa na mimi basi nasonga mbele. Sitasahau nilinawa nusu mikono. Kwa sababu wakati yale maji tu yanaletwa kuna jicho nilipigwa kutoka upande wa pili. Yaani huambiwi acha. Ila kuna jicho ukipigwa pap, unabaki nusu, nimeshiba. Sasa wewe umeshiba ghafla. Sikie niwaambie, hata wakati mwingine naongea pia na walimu wa dini, wachungaji, wanawaambia hivi. Zama za kuambia waumini usiende mkutano ule, usiende kusikiliza kule, ni za miaka hiyo, sio sasa hivi. Yaani sasa hivi ukimwambia usisikilize ataingia YouTube atasikiliza. Yaani zama hizi hakikisha waumini wako unawalisha chakula sahihi, waache wafanye uchaguzi wenyewe, ni watu wazima. Wewe kunasema kule msiende, huku msiende, ishapitwa na wakati. Nenda kaangalie takwimu zinaonyesha sasa hivi watu wengi wanaangalia TV kwenye simu zao kuliko television za majumbani. Sasa hivi tu tunaongea hapa kuna watu wengi wanaangalia kinachoendelea. Zama zishabadilika sasa hivi. Lazima tufikie hatua tuseme hapa tuongee ukweli kama ulivyo, alafu tuache watu wafanye maamuzi wenyewe. Ukweli uko hivi, tuna waumini ambao wanakuja kusali lakini bado wanahirizi nyumbani. Hawa nao tuwasaidie. Naongea na watu na binadamu.
Ni kweli tuna waumini wanakuja kanisani wako safi, wako smart kabisa. Nashukuru itaelezwa vizuri kwamba inakuwa kwaje hii. Tunao kabisa, lakini chumbani kwake ana pombe ameweka, ana mzinga wa whisky uko ndani. Siku ya ibada hanywi. Kwa kama ulikuwa unasubiria umfute ushirika ili uanze kusema tumefuta ushirika, hutampata. Kwanza anakunywa chumbani kwake na analala. Ndio maana mchungaji anasema hivi, haya matendo tunayosema kwamba ni mazuri kwa wokovu yanachangia nini? Mtasikia sitaki kufika huko. Pastor ataiweka vizuri hiyo. Nataka tuongee uhalisia wa maisha. Nataka tuongee tatizo la kiroho halisi. Tuone majibu yake. Tuache ile staili ya Bwana asifiwe nyingi sana. Mkristo safi, ukiingia kanisani lazima uketi kwanza na usali kimoyomoyo. Yaani unamtazama sema ya, huyu Yesu akija sasa hivi anaenda. Kumbe ile anasali kimoyomoyo, anawaza anasema, nilivyotoka nyumbani asubuhi ule mzinga hivi nimefunga kweli pale vizuri. Nisikilize kidogo. Ndio sababu baada ya kujua uhalisia wa mambo jinsi yalivyo, mtu anapokuja kuongea na mimi kama ni counseling ya kiroho ya kisaikolojia yoyote ile, sishtushwi na akiniambia hali yake halisi, hainishtui kabisa kwamba eti akiniambia pastor usinione hivi, anasema naomba mchungaji unisaidie kwa sababu ni shoga. Sishtuki kwa sababu najua tunao wengi. Nikimwona amekuja kusema nasema huyu ndiye bora, maana amejua tatizo, anatafuta majibu. Tatizo ni hili, muumini wako anakuja anakuambia mimi ni shoga, mimi msagaji. Anapokuambia hivyo unasema Biblia imesema kabisa hawaendi mbinguni hawa. Hajakwambia la pili, hakuambia la pili, sasa si utakufa kabisa mchungaji. Zama zimefika za kumkubali mtu kama alivyo ili umsaidie. Na nikwambie, asipopata majibu kanisani atayatafuta kwingine na atapata potofu. Maana akienda kwingine ataambiwa ni hali ya kimaumbile, si ndio hivyo eh? Usijikatae, jikubali. Na anawaza anasema, nikisema kanisani kwangu watanishangaa, na hatua itakayofuata baraza litakaa, nitaanza kujadiliwa, kila mmoja atajua siri yangu. Kwa hiyo nifanyaje? Sema nitanyamaza hivi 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 tu. Anapambana, akisikia mahubiri anaumia, anasema natamani kubadilika. Nani wa kumshika mkono ili amwambie kuna upande wa pili ambao unaweza ukasaidiwa? Yule ambaye anadhani kwamba atamsaidia, akimwendea anamwambia moto, moto ni wa kwako. Tabia hizi unafanya yeye, wewe utakuwa kuni kuni. Unajua ninachompendea Yesu ni kwamba Yesu alikuwa anatatua matatizo katika uhalisia wake. Yaani havungivungi, yuko straight forward hapo hapo. Anakuja Maria Magdalene, anavunja ile marhamu yake, anamwaga mafuta pale, stories zinaanza pembeni. Angekuwa ni nabii, angelijua huyu ambaye anamshika miguu ni malaya. Angejua. Yaani mimi ningekuwepo ningemuuliza Yesu, unapokea sadaka za machangudoa? Si mnakumbuka kuna yule mmoja alimuuliza, Bwana vipi? Akamjibu straight pale pale, akamwambia tangu niingie nyumbani kwako hata hujanipaka mafuta, hata hujaosha miguu yangu. Huyu amesamehewa sana, hivyo anatoa sana. Ni rahisi namna hii. Ukiona mtu ambaye hatoi sadaka kanisani au kusaidia maskini, hajajua Yesu alimtoa wapi. Siku ukijua Yesu alipokutoa, ukijua tu, ukiona ombaomba barabarani, hutaanza kumhukumu na kusema hawa ndio tabia zao. Ni ukuambie kuna watu ni kweli wana shida kabisa na wasanii wapo, lakini mimi nimesema akija na dhamiri yangu ikinishuhudia ni sahihi, sitaki kujua amefanya usanii, maadamu dhamiri imenipa amani, Mungu ndiye anayejua. Bas, Mungu atusaidie sana. Sasa katika uhalisia huu, kuna wakati katika Maisha ya kiroho unapambana mpaka unajikuta unajaribu kutafuta upande wa pili. Juzi niliongea hapa kwa wale ambao mlikuwepo, nikasema kuna makundi kadhaa katika masuala ya kiroho ambayo tumeshindwa kuyafikia kwa sababu ya sisi, nikisema sisi jumlisha na wewe, tumekuwa na umbali mkubwa na watu fulani ambao tunawaona kana kwamba wana dhambi sana, hatuwezi kuchangamana nao. Kuna kaumbali kametokea. Nikasema kundi mojawapo ni wasanii wa muziki, wasanii wa maigizo, waganga wa kienyeji. Tuko sawa eh? Mbona mmeniangalia vibaya? Unaonekana kabisa unaenda kwa mganga wa kienyeji kabisa huyo. Si mzee wa kanisa huyu? Ndio yeye. Anaenda kufanya nini hapo? Anaenda kuhubiri. Hamna kitu. Kumbe anavyoongea mibarani pale kuna vitu anapatia hapa. Sasa nikwambie, kama unaishi maisha ya kusubiria kila mmoja anasema nini juu yako, jiandae kuwa kichaa hivi karibuni. Mirembe inakuhusu. Kama maisha yako ni maisha ya kusikiliza, leo wamenisemaje, leo wameongea nini juu yangu, utakuwa kichaa hivi karibuni. Maana kila kukicha utasemwa tu. Yaani hapo, hata hapo ulipokaa sasa hivi, hapo ulipo, kuna mtu anakupiga jicho anajadili koti lako limekunjamana sehemu ya chini. Sasa inakuhusu nini? Mungu atusaidie sana. Sasa sikia, taifa la Israeli lilikuwa na wafalme ambao walikuwa na hali fulani ya uvuguvugu kiroho, lakini wakati mwingine wanakwenda kwingine. Aliyekuja kuharibu sana alikuwa anaitwa Ahabu. Ahabu alileta shida kubwa sana katika taifa la Israeli kwa sababu alioa mwanamke ambaye anaitwa Yezebeli, ambaye kwao walikuwa wanaabudu miungu mingine. Na ukweli uko hivi, mwanamke ana influence, ana mvuto mkubwa kwa mwanamume kuliko unavyoweza kufikiria wewe. Kwa hiyo alipokuja kwenye hii ndoa, taratibu taratibu akaanza kubadilisha mfumo wa ibada. Watu ambao wanamwabudu Mungu wakaanza kuabudu miungu mingine. Na tunamuona kabisa Ahabu anaamua kufanya ibada na kujenga madhabahu ya miungu mingine. Watoto wanaona hapo wanapozaliwa pale, wanaona ibada zinafanyika. Ibada ya Mungu inaanza kupungua taratibu taratibu. Baadaye wanaendelea kuzaliwa watoto, wanaendelea kuiabudu miungu mingine. Eliya alijaribu kukomesha hii ibada, hakufanikiwa kuimaliza yote. Akaja Elisha. Elisha naye akapambana, lakini siku walipomwacha Mungu wa Israeli, ulinzi wa Mungu ukaondoka. Mnakumbuka Mungu anasema mimi ni Mungu mwenye nini? Wivu. Anajitaja kabisa. Na hapa nampenda Mungu sana. Mungu kwenye amri zake hafichi, anakuambia nina wivu. Ni sawa na wewe uchumbiwe na mvulana au na msichana kwambie hey, kabla hatujaenda mbali tangazo. Unasemaje? Nina wivu wa kufa mtu. Kwa hiyo ninakusihi keep distance. Na kama nitakuona unaongea na mtu mwingine, ongea kwa sauti ya juu ili nisikie. Mungu yuko wazi, anakuambia hivi, mimi ni Mungu mwenye nini? Mwenye wivu. Anasema nikiona umepeleka ibada yangu kwa miungu mingine nasikia wivu. Mungu akaweka wazi kabisa, nasikia wivu. Kwa ibada ikaendelea. Na Mungu jinsi alivyo ni kwamba niliwaambia hapa kwamba Mungu anachukua traits, baadhi ya tabia za, yani kama mwanamume hivi jinsi alivyo. Ni kweli iko hivi. Nenda kaangalia katika kesi za ugoni karibia zote, wanawake wanaongoza kwa kusamehe kuliko wanaume kusamehe. Naongea na watu au na binadamu. Hii ni ukweli, ni uongo? Hivyo ndivyo ilivyo. Yaani ndume ikijithibitishia kuna ushahidi wa kutosha, ni mwisho wa kunukuu. Mama akithibitisha kabisa, mwanaume akamwambia mke wangu, yaishe mama. Ilikuwa kwaje? Shetani huyu. Jamani, shetani naye anabebeshwa mizigo mingi kabisa kabisa. Basi unakuta mama watu wanaanza kuwaza, sasa basi maisha yaende tu. Mungu anakuambia straight, nikigundua una mahusiano na Mungu mwingine nikathibitisha, anasema nina wivu, nina withdraw, natoka hapo. Maana haiwezekani tukakaa wanaume wangapi? Wawili. Mungu anasema natoka hapo.
Na Mungu akitoka, utagundua tabia ya mume uliyemchagua katika uhalisia wake. Lucifer hajawahi kuwa mume mzuri hata siku moja. Atajidai kwa mara ya kwanza kama vile yuko vizuri na wewe, lakini kadri siku zinavyoenda anaanza kufunua makucha yake, ili ndiyo starehe yake. Ngoja nikwambie, kwanza starehe yake ni kuona watu wakifa. Agano la Kale ukilisoma popote ukasikia Bwana akaleta nyoka wa moto, si mnakumbuka hizo story hizo eh? Ukisikia anasema Bwana akawaletea njaa, ni lugha ya watu wa Agano la Kale. Wao elimu kuhusu shetani ilikuwa ni ndogo, tumekuja kuijua kwa kina kwenye Agano Jipya. Wao walijua hili jema au baya latoka kwa nani? Kwa Mungu. Ndio maana mnaosoma Biblia vizuri, kwa kesi ya Ahabu unakuta kuna mjadala unaendelea kati ya Mungu na shetani. Nani aende kumdanganya Ahabu? Malaika mmoja akaja akasema mimi nitaenda nitamdanganya hivi na hivi na hivi. Mara pepo akaja akasema mimi nitamdanganya. Mungu akasema wewe umeongea vizuri, nenda. Nenda ukamdanganya. Yaani kama vile unajadili, ni lugha ya kwao. Sasa kuna wakati ilitokea Mungu aliondoa ulinzi wake, maana hawezi kukaa pamoja na mume mwingine. Amejitaja akasema mimi nina wivu, akaondoka. Na hili limetokea kwa watu wa ukoo wa Ahabu. Baadaye, baada ya Ahabu kufa, ibada ya Mungu ikapotea kabisa, lakini Mungu bado anawarejesha. Kuna tukio ambalo nimesema jana, utalisoma kwa muda wako. Sasa hivi usisome, na kutajia tu kwa muda wako wewe. Utalisoma kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili sura ile ya 6. Sura ya 6. Sura ya 6 utaanzia katika ule mstari wa angalau mstari wa 8 na kuendelea. Lakini ilikuwa ni hivi. Kuna majeshi yalikuja kutoka Samaria au Syria. Yalipokuja yalilenga kupiga taifa la Israeli. Lakini ikawa kila wanapoenda Elisha anajua mpango wao na anamwambia mfalme usikae hapo maana wanakuja. Mfalme wa Syria akaita majemadari wake akamwambia leo nitawaua. Mniambie nani anayemwambia mfalme wa Israeli ya kwamba tutakuwa hapa na hapa na hapa? Akasema hakuna, usiue mtu, hakuna yeyote, ila kuna mtu anaitwa Elia Mtishbi. Amini Elisha, samahani. Anasema huyo hata jambo ambalo unalifanya chumbani kwako anaona. Kwa hiyo asema huyo ndiye. Asema nendeni. Wakaenda, hawakumweza. Lakini ikatokea tena na tena, tena na tena. Awamu hii sasa Biblia inasema walipokuja wakapigwa upofu. Walipopigwa upofu wakaingizwa mpaka mjini. Kufika mjini mfalme anasema tuwaue. Akamwambia uliwateka wewe? Asema hapana. Sasa nifanye? Sema masharti yafuatayo: wape chakula, wape maji. Huwezi kunielewa ukiwa na roho mbaya alafu maadui zako ameletwa mbele, unaambiwa wasafishe miguu. Ni kana kwamba anamwambia nataka nikufundishe upendo wa Mungu ulivyo, maana hata na wewe na uchafu wako na matakataka yako Mungu amekuacha uwe mfalme, angekuangamiza tangu muda mrefu sana, lakini amekuacha. Ngoja nikwambie, tunapowasamehe wanaotukosea ni ishara tunaakisi msamaha wa Mungu kwetu. Haleluya. Ndio maana ile sala ya Bwana inasema utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliofanya nini? Waliotukosea. Wewe umeumbwa kwa mfano wa Mungu. Kwa hiyo unapokataa kutoa msamaha unatangaza kwamba Mungu asikusamehe na wewe pia. Siku zikaenda, njaa ikagonga Samaria. Biblia inasema hivi, walishikwa na njaa kiasi kwamba wakaanza kula vitu ambavyo havifai kuliwa. Fungua kitabu cha Wafalme wa Pili na nitakusomea hapo usikie hii habari ilivyo unapomwacha Bwana na madhara yake. Wafalme wa Pili sura ya 7. Ya 6, samahani. Kama umefika hapo sema amina. Kama hujafika sema nisubiri. Mimi nasoma Kiswahili cha kisasa. Wewe soma hicho cha zamani ulichokizoea, hakuna shida. Fungu la 24. Baadaye Ben-Hadadi mfalme wa Aramu akakusanya jeshi lake lote akatoka kuzingira mji wa Samaria. Matokeo yake ilikuwa njaa kali katika mji wa Samaria. Kichwa cha punda kiligharimu vipande 80 vya fedha, na gramu 100 za mavi ya njiwa ziligharimu vipande 5 vya fedha. Naomba unitazame. Sitaenda zaidi hapo, naomba uniangalie. Ukimkataa Mungu katika maisha yako, utakula mpaka mavi kabisa.
Ukimkataa Mungu, kila utakachoambiwa ni dawa utakula. Jamani, Loliondo silituambia ushahidi hapa kabisa. Watu walienda wengi sana. Kuna wakati hata vitu ulivyokula kule ulikoenda wakakulisha kwambia ni dawa, siku ukivijua ni vitu gani, unaweza ukajaribu kuweka vidole ili utapike, lakini ndio hivyo tena, vimeshapita na kupita kabisa. Nikwambie, ukimkataa Bwana utafanyisha vitu vya ajabu kabisa kabisa. Hutaona aibu kwenda makaburini kutupa yaiviza. Hutaona aibu kabisa. Unaona kila kitu ni sawa. Kuna madhara makubwa kabisa katika kumkataa Bwana, makubwa. Nilisema hapa, oh no, sio kambi hili, nadhani nilisema hii habari nikiwa niko Mafinga kwa mchungaji Masiru hapa. Siku moja tuko hapo ofisini hapo, mchungaji Emmanuel Andrew akanipigia simu, "Pastor, njoo hapa ofisini kwangu haraka." Nikamwambia kuna nini? Sema njoo, kuna jambo hapa tushauriane hapa, njoo. Nikasema ukiona mchungaji amekuita hivi mwenzako, kuna jambo zito. Nikaacha watu waliokuwa mezani, nikamwambia tafadhalini ngoja niende narudi. Kufika mchungaji akanambia msikilize huyu kijana hapa. Akuta kijana amekaa hapo. Akanitazama akanambia, mchungaji, nimeamua kumpokea Yesu. Nikamwambia amina. Akasema lakini na kitu kinanihangaisha hapa, ndio maana nimekuja. Anasema hivi unavyoniona mimi nilimuua baba mzazi. Ehe, ikawaje? Anasema ili nipate utajiri na nimeupata, lakini unanihangaisha. Anasema mara ya kwanza kabisa kuwajua ninyi nilisikia mahubiri yaliyohubiriwa Kinyerezi. Mnayakumbuka? Anasema kwa njia ya redio katika ofisi yangu nikasikia mahubiri yanaendelea. Anasema wakati yanahubiriwa nikasikia sauti kabisa inaniambia fuata hicho kinachosemwa hapo. Siku zimeenda, anapingana na kile kitu, anapingana nacho, anapingana nacho, anapingana nacho. Kuna masharti alipewa na huyu mtu wake. Aliambiwa hivi, tarehe fulani zikifika utaenda kwenye mji ambao tutakuambia sisi, pesa ulizo nazo zitapotelea kwenye basi, utaishi maisha ya shida kwa muda wa siku 4. Siku ya 5 utarudi hapa kufanya biashara zako. Anaambia kila nikiondoka na fedha yoyote, nikiingia kwenye basi lazima ipotee, na nitaenda kwenye mji nilioagizwa, sibadilishi nguo wala sifanyi chochote, nitaishi hivyo mpaka zile siku ziishe kwa shida. Namwambia sasa huna hela, unalala wapi? Anasema popote. Unakula nini? Anasema chochote. Anasema awamu hii nimetumwa Dodoma, ndio mji. Ehe, anasema wakati tunapita hapo nje nikaliona hili kanisa hapa, nikasikia kile kitu kinachoniongelesha kikarudia tena, kikaniambia umeangalia hapo, nenda ukatue mizigo yako hapo. Ukisikia kwamba ni tajiri, unamtazama jinsi alivyo, unasema hii pesa ina faida gani kama maisha ni haya? Ndugu zangu niwaambieni, pata mali kwa uhalali ina furaha yake. Pata mali kwa kona kona hutaifurahia. Kwa kifupi alisema mengi, lakini mwisho tukafanya maombi. Na matarajio yangu hayakuwa matarajio yale ambayo nimeona siku ile. Mimi niliposikia story yote ya mtu aliyejipeleka mwenyewe akafanya mikataba akafanya hivi, nikaanza kujituni, nikasema hapa ni maombi yasiyopungua masaa 3. Nilipotazama nikasema hapa 3 hours. Kumbe Mungu ananiangalia tu anasema wewe, kazi yangu sio ya kwako. Unajua tuliomba chini ya dakika 5 akafunguliwa saa hiyo hiyo. Hawa watoto wa Mungu kabisa wanaanza kugombania punda, wanaanza kugombania mavi ya njiwa. Lakini haikutosha. Biblia inasema hivi, mfalme akiwa anapita juu akasikia akina mama wanagombana. Amevaa yuko smart na suti yake, yuko safi kabisa. Akasikia watu wanagombana hapa chini hapa. Maana anapita yeye kwa juu kwenye njia za juu. Akauliza, kuna nini? Mama mmoja akapiga kelele akasema, mfalme, naomba unisaidie. Akamwambia, nakusaidiaje? Akasema hivi, nina mwenzangu yuko hapa, Tulikubaliana tumle mtoto wake tukamla. Piga picha mama anayekubali mtoto wake achinjwe ale nyama. Anasema mtoto wangu samani, mtoto wangu tukamla. Tumemla mtoto wangu, tumeshamaliza vizuri kabisa, tumeshiba. Zamu ilikuwa ya mtoto wa kwake. Sasa namwambia mlete tumle, anakataa. Angalia jinsi ambavyo kumwacha Bwana kuna athari kubwa sana. Hoja sio kula mtoto ni haramu. Hoja ni zamu ya aliwe wa nani. Sijui kama inaingia akilini hii. Kwa uzio ukashangaa kuna watu wanagombaniana vihirizi. Alinibia hirizi yangu ilikuwa kwenye pochi. Hoja sio hirizi ni haramu. Hoja kwa nini achukue hirizi yangu? Wanagombana, wanagombana, wanagombana. Mfalme akasema, hasira zikawaka, akararua mavazi yake. Biblia inasema watu wakashtuka alipoangalia ndani amevaa magunia. Naomba unitazame. Usimuone mtu akipita barabarani, unaweza ukamuona yuko vizuri, hujui huzuni alionayo moyoni. Kila mmoja ana magunia yake. Nilitaraji mfalme aungame, anaapa, anasema Mungu aniue. Kiswahili cha kisasa ndio kinasema hivyo. Anasema Mungu aniue, maana adhabu hii ni ya Mungu, na kwa sababu ni ya Mungu nitakwenda kuhakikisha kwamba Elisha kichwa chake na kikata. Narudi tena kwenye pointi muhimu. Hii adhabu ni ya Mungu. Ndio ni ya Mungu. Kwa hiyo naenda kumkata Elisha kichwa. Elisha ni Mungu? Hapana, ni mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo una mgogoro gani? Nataka nikwambie na wewe sasa. Shetani anakushambulia kwa sababu ameshindwa kumshambulia Mungu, hawezi kumfikia. Kwa hiyo anaamua kukushambulia wewe ili amkere Mungu. Kwa ukiona mashambulizi yanakuja ujue unapigwa, haikuhusu hii vita, ni ya kwao wenyewe, ila kwa vile wewe ni mtoto wake unaathiriwa ili yule aumie, adhibitiwe. Na habari njema ni hii, hakuna anayemweza Mungu. Haleluya. Elisha amekaa na wazee wa Israeli. Kidogo tu Mungu akamfunulia saa ile. Si mnakumbuka yule jamaa unachokifanya chumbani anafanya nini? Anakijua. Yuko pale pale tu ametulia, akawaambia wazee wa Israeli, tazameni, lugha iliyotumika huku ni kwamba mwana wa muuaji huyo anakuja. Nilikuwa naangalia lugha nyingine ni kama vile mwana haramu. Anasema muangalie mwana haramu huyo anakuja kunikata kichwa. Akija mfunge milango, maana huyo akija mfalme yuko nyuma yake. Biblia inasema kabla hajakata kauli ndume inaingia. Elisha, unakimbia au unaenda wapi? Maana uliambiwa ufunge milango. Akatulia, wakaanza kujibizana. Yule akamwambia, wewe ndio unayetaabisha, wewe ndio unasababisha mambo haya yote. Elisha akamjibu akasema, sikia neno la Bwana. Sikia. Hujanielewa. Umewahi kuona bunduki imekuelekea hivi hapo? Basi yaishe, yaishe, sikia sasa nikwambie maneno ya Bwana sasa. Ili yaishe. Anasema, Bwana anasemaje? Anasema kesho majira kama haya. Kesho majira kama haya. Nataka nitumie lugha ya Kiswahili ya mahesabu ya Afrika ya Mashariki. Tuko sawa eh? Kesho majira kama haya kilo 50 za ngano zitauzwa kwa shilingi 15 ya Kitanzania, sio ya Kenya. Jemadari akajibu akasema, hata Bwana afungue madirisha amwage unga hivi, hiyo haitatokea. Mnajua Elisha kati ya madhaifu yake alikuwa na hasira. Yaani roho wa Mungu yupo lakini pia hasira zipo. Na ilikuwa kwamba huwa hasira zake zikipanda, ukisoma vizuri, huwa roho alikuwa anaondoka. Na kuna saa anasema nipigieni kinubi ili afanye nini? Arudi nianze kutabiri tena. Kwa hiyo Elisha ukae naye kwa umakini, maana yeye kukupigia kalaana ni dakika za kuhesabu. Alishasababisha kuna watoto wakaliwa na dubu mahala fulani kwa kutania tu kipara chake, kosa tu hiyo tu, akasema dubu atawashughulikia. Sasa hapa akamtazama jemadari akamwambia, umesema hivyo utaona kwa macho lakini kula hutafanya nini? Hutakula. Na huyu jamaa usicheze naye kwa sababu akiongea vinatokea. Kumbe nje Washami walivyopiga kambi wamekuja na mali za kutosha ziko hapo. Biblia inasema usiku wake Mungu akawasikizisha kishindo cha jeshi kubwa, wakafikiri Israeli imekodisha mamluki na majeshi. Jamaa hata kuchukua vitu wakaacha, wakaamua kukimbia, wakaacha kila kitu. Sikia nikwambie hii, usimfungie Mungu kwenye chupa kwamba atatenda kwa staili fulani. Ana staili nyingi sana. Awamu hii akatumia tu kelele. Hujanielewa. Umewahi kukimbizwa na mtu unasikia hey, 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 watu kama 100, ukigeuka nyuma huoni hata mmoja, utakaa hapo. Unasikia mkate kichwa, mkate kichwa. Unageuka unaangalia huoni mtu. Huwezi kukumbuka hata mtungi uliouacha kule. Moja kwa moja jamaa wanakimbia, wakoma wako nje, wakasema tukibaki hapa tutakufa, tukienda kule pia twaweza kufa au tukaishi, twende. Sikia, usije ukalalamika kwa nini Mungu amechelewesha mafanikio yako. Kuna wakati mwingine Mungu anachelewesha mafanikio ili awafukuze Washami kwanza. Haleluya. Ili ukifika ukute Washami wamefanya nini? Wameshaondoka. Wewe unalalamika, Mungu uliniahidi, Mungu cheo hiki nakihitaji kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Anakuambia ndio najua, lakini bado. Tena ndio unaandikiwa barua ya kutoka hapo ulipo. Sasa itajibiwa lini? Mungu anasema huyu haelewi, kuna Washami wako hapa na wamejizatiti, nataka waondoke kwanza. Haleluya. Ile wakoma wanafika wanashtuka, wanaona hakuna Mshami hata mmoja. Biblia inasema cha kwanza jamaa wakaanza kujisevia, wakala, maana njaa imegonga. Njaa. Piga picha, una njaa ambayo hata kama ukiona vikaranga vitatu utakula, lakini unakuta bonge la pilau na minyama imejaa. Wale wapenda ugali unakuta ugali na vyuku, na ndipo una njaa. Jamaa wakasema tule kwanza, wakala wakala, waliposhiba wale jamani, unajua ni wajabu sana, eti wakachukua vingine wakaenda kuficha. Sasa wanaficha, ndipo akili zinawajia. Hivi ujinga gani huu? Hata kama tukiamua kuficha, tutaficha magunia mangapi? Maana ni mitani na mitani. Ndipo wanarudi wanasema twende tukawaambie watu. Wanaenda kwenye mji, wanapiga kelele, wanawaambia watu walioko ndani, maana wamefukuzwa, wako nje, hawathaminiwi, hawafai. Wanasema hey, kuna chakula huku. Wanasema msiamini, huenda Washami wameenda mahali tu, alafu watafanya nini? Ngoja nikwambie, kuna saa Mungu anakutendea muujiza mpaka macho yako hayaamini amini hivi. Wakasema nendeni mkachunguze, mhakikishe kwamba kweli hawapo. Jamaa anaambia bwana hawapo, maana sisi kwanza hatujawaambia story yote. Ndio maana tunasema labda wamejificha. Tuliingia tukagonga msosi kwanza. Wangekuwepo wangekuja. Tulipokula tukashiba, tukachukua tukaenda kufanya nini? Kuficha. Wangekuwepo wangekuja. Ile wanathibitisha ni kweli. Majeshi yakatoka, yakateka nyara kila kitu, yakapeleka ndani, wakaanza kugawa, wakauza kwa bei ile ile walioambiwa na mtu wa Mungu. Lakini jemadari akakanyagwa na wananchi wanaong'ang'ania kilo, akafa. Ushauri wangu jioni ya leo, hata kama maisha yamekupiga kiasi gani, usimwache Bwana. Hata kama umefunga na kuomba na hupati majibu, usimwache Bwana. Hakuna faida yoyote nje ya Bwana. Hata kama kuna watu wanakushawishi, wanakuambia fanya hivi, baki hapo hapo. Huko nje utakapoenda madhara yake ni makubwa sana. Ulinzi wa Mungu ukiondoka, hakuna faida katika maisha yako. Naomba usimame sasa. Rafiki yangu uliyeko hapa na yule ambaye unaangalia kwa umbali, inawezekana ndani ya moyo wako Roho Mtakatifu anakushuhudia na kuambia ulitanga mbali, lakini leo anakuambia rudi. Inawezekana hata hivi tunavyoongea ulishalishwa uchafu kule ulikokuwa umeenda. Unajua ni uchafu wa aina gani ambao umelishwa kule, lakini leo unarudi. Shetani asikuonyeshe jinsi ambavyo amekuchafua kiasi kwamba ukaogopa kurudi kwa Bwana. Kama Bwana aliwatumia wakoma, Bwana anaweza kutumia na wewe pia.
Kama Bwana aliwatumia watu ambao hawafai, anaweza akutumia na wewe pia. Sijui maana baada ya pale habari ya wale wakoma haitajwi tena. Ninahisi huenda baada ya habari njema walipokea na uponyaji pia. Usikubali kwenda mbali na Bwana. Fumba macho yako sasa. Ninakuachia dakika chache za maombi ya moyoni. Roho Mtakatifu akikufunulia umbali uliokimbia, na sasa anakuita urudi, uungame, akusafishe kabisa. Tuna ubatizo siku ya Sabato hapa. Hata kama hujabatizwa, tunaandaa ubatizo kwa ajili yako. Tuombe. Baba yetu Mungu mtakatifu, asante kwa ajili ya jioni ya leo tena. Tunarudi, tunarudi, tunarudi. Kila mmoja kwa umbali alioenda ameshajua ya kwamba kwa shetani hakuna faida yoyote. Ninakuomba ukapate kumpokea huyu ambaye leo anaomba ndani ya moyo wake akisema, Bwana ninarudi. Naomba ukapate kumpokea yule ambaye anatuangalia kwa njia ya mtandao kule alipo akisema, Bwana ninarudi. Ninaomba ukampe ujasiri huyu ambaye yuko hapa anahitaji kubatizwa lakini bado hajafanya maamuzi, anaposema Bwana ninarudi. Ninakusihi kila mmoja aliyevumilia mpaka masaa haya asiondoke kama alivyokuja, aondoke na baraka yako. Neema yako yatosha. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Mungu awabariki.
Tumesikia